Zamani nyinyi wakati mnakuwa, wakati mko kwenye ndoa zenu, mambo haya yalikuwa hayatokei ovyo, mlikuwa mnaweza kudumu kwenye ndoa zenu kwa muda mrefu sana, lakini this time around imekuwa tofauti. Wanao au watoto wetu au sisi tumekuwa hatudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Hamusikilizi ya kuambiwa. Sisi zamani tunaambiwa na wazee wetu, tunavyoambiwa tunasikiliza, lakini nyinyi hampendi kusikiliza, mnapenda kuwashirikisha sana marafiki zenu, watu wa nje ambao mtu anaweza kukwambia maneno yasiyokuwa na msingi, wewe mwenyewe pia huchanganyi na akili. Hamna akili za kuongezea. Mtu anakuambia babu, wewe fanyia hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Hampendi kutumia busara, kwa sababu wewe una wazee, kama mwanamke ana wazee wake, kwani usiwafate? Ukiwaona wote hawana busara, kuna mashehe, kuna mapadri, kuna nani mahakama kama BASATA, sisi Waislamu, nyinyi Wakristo kuna makanisa. Unakwenda unamwelezea padri wako, unakwenda unamwelezea shehe, anakupa maarifa. Lakini hampendi kuambiwa, mnapenda kujiamulia na mnapenda kuichukulia hasira moja kwa moja bila kutafuta busara zaidi.
Samahani mama kwa hili swali, nadhani wewe umemsikiza sana Chuchu Hans, umekuwa naye kwa ukaribu sana, umeongea vitu vingi as you told us before, sawa, lakini ushasikia pande ya Ray chochote, Ray alichozungumza chochote?
Inaonekana kwa Ray sijasikia chochote, lakini kwa jinsi tulivyofikia naona mambo yatakuwa mazuri kwa jinsi tulivyofikia. Najua mimi kwa sababu gani nasema hivyo.
Unahisi katika hayo maamuzi ulivyofanya, unahisi yako sahihi, atakuwa amebeba engo yote kutokana na labda hujapata ushauri wa Ray au chochote kutoka kwa Ray?
Yako sahihi kwa sababu kuna mtu mmoja katika waliouliza maswali jana, kuna kitu kanihakikishia kitu fulani. Kwa hiyo naona yako sahihi na mambo nahisi yatakaa vizuri na kwa jinsi mpaka mwelekeo ulivyo mpaka ukaona tumefika hapa, nimekuja na mimi, mambo yako yatakuwa mazuri.
Okay, sawa. Unahisi labda ni wivu tu at the way pale ulivyosema kama kwamba Chuchu upande wake ni wivu tu, hakuna kitu kingine?
Huwezi kujua kwa sababu tunasema msema pweke ni mshindi, lakini anayekufuata ujue kwamba yeye hana matatizo. Asiyekufuata utajua pengine anasema ngoja nende kwa mama niseme hivi la hivi. Lakini yeye Chuchu alivyonifuata, alivyonielezea, mimi nimemsikiliza yeye. Kwa hiyo na mimi nikayaamua kwa pande zote mbili, sio kwake yeye tu. Maana naweza kujua pengine na yeye pengine anaweza kuwa na makosa na pengine yule anaweza kuwa na makosa yule au mkosa huyu. Lakini mimi mtu mzima najua na maarifa ya kumwambia mtu kwa hata kama yule ana makosa, hata kama yeye ana makosa, najua namna ya kufanya.
Mama, tumzungumzie kidogo Zuhura. Niliwahi kupiga story na msanii mmoja hivi anaitwa Kara Jerumani, mmoja kati ya mtu ambaye anafanya hip hop. Akaniambia Zuchu ni kati ya artist duniani ambaye amepata mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana na amekuwa maarufu kweli kweli kwa muda mfupi. Wewe kama mama yake, mi naamini kila mzazi anatamani mwanaye awe mbali, kila mzazi anatamani mwanaye apate mafanikio zaidi na zaidi. How do you feel mamangu kuona mwanao ni sasa hivi ni mmoja kati ya favorite artist Tanzania, Afrika na sehemu zingine?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Angekuwa anapigwa mikwaju nisingesikia vizuri, lakini kwa kupata umaarufu na kufanya vizuri najisikia vizuri kwa sababu lakini vile vile na bidii yake mwenyewe alikuwa na bidii sana. Hivi alivyorudi kumaliza kusoma alikuwa na bidii sana ya huu muziki, sababu aliuhangaikia sana sana sana. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Hivi mama, unajisikiaje pale unapokutana na mtu anakuambia kwamba muziki ni haramu, na kidogo familia ya Khadija Kopa tunajua kabisa watu kutoka Zanzibar kidogo dini wamesoma, wanaelewa. How do you feel unapomsikia someone anaongea kuhusu hivi?
Wallahi kwenye ukisema kuingia kwenye mambo ya dini huwa sipendi kuingia kwenye mambo ya dini kwa sababu unaweza ukafanya kitu kikakaja kaleta mushkil kwa Waislamu au nini. Muziki huu kusema muziki haramu, mimi pia nimesoma mambo ya dini na nini, lakini sio mtaalamu kama hawa wataalamu. Kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini hichi ndo kipaji Mwenyezi Mungu alichonijalia cha kutafutia riziki, na mimi nafanya kwa kutafuta riziki, sifanyi kwa shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na shirki, kwa sababu watu kufanya mziki wengine wana shirki. Anaweza kusema ninavyosikia, mtu anaweza kumuua mtu, anaweza kumfanyia mtu baya. Muziki kipaji Mwenyezi Mungu kanipa. Kwa hiyo kama kuna uharamu, kana kuna uhalali, kwa kusema kweli basi mambo ya dini sitaki kuyaingilia. Lakini inshallah mimi huwa namuomba Mungu tu anifikishe mwisho mwema, Na anichukue roho yangu akiwa na furaha na mie. Hicho ndio tunachokiomba maisha yote. Lakini tangu nimeanza kuimba huko nyuma na wazee wangu na mashehe manani hawajapata pata siku moja kuniambia mziki haramu sijui na nini na nini. Ila kuna mambo ya kuna hivi vitu vinakwenda na utaratibu wake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema lolote, siwezi, manake kusema kitu usichokijua sio vizuri.
Mama, tuzungumzie kidogo kuhusu shiriki. Watu wengi wanaamini sana ili ukue na uweze kufika sehemu fulani, sawa, kuna vitu lazima ufanye fanye. Kuna Zuchu ni mmoja sasa hivi kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana. Naamini ana fan base kubwa, lakini pia ana maadui wengi. Wewe kama mama, ile siku ambayo kwa nadhani ulikuwa unajua before kwamba Zuchu kesho anaenda kuintroduciwa na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho labda tulimfanyia kumweka sawa ili
Kumweka sawa vipi?
yani kumlinda, labda tulisoma dua tufanyaje?
Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu anamlinda, na kusoma dua kila siku tunasoma. Yeye mwenyewe anasali na anajiombea dua, na mimi nasali namuombea mwanangu, sio peke yake, nawaombea watoto wangu wote na nawaombea majirani zangu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Na kusoma dua, si uliona hata kwenye ile clip yake alipozindua tuliita maustadhi wakaja akasoma dua, na tunaendelea kusoma na tunaendelea kumwomba Mungu kila siku.
Mama, labda kwa kumalizia, labda tumeweza kumuona sasa hivi Mzee Yusuf amerudi kwenye mziki na tunakumbuka kwamba alikuwa amestop, na wewe ni mmoja wapo kati ya mziki ambao unaofanya wewe, na wewe unaweza nikasema ni nguli pale. Wewe una nini cha kusema baada ya
Sina hata cha kusema, kila mtu na mzigo wake, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Eh?
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Tulivyozungumza lazima awe na wivu, ama kuna mtu asikuwa na wivu na mpenzi wake, mtu anompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kweli hilo? Wewe huoni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa ai, wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa wafikiri meno yenyewe kutafuna meno. Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua, kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume wenyewe mna tabia mbaya, nyinyi mnazidi kuchochea hiyo, mnatia moto, manake sio nataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa, mnataka nini hata sielewi. Mwanangu sielewi unataka nini mwanangu?
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake. Labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo, ulimtafuta Ray au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafutie Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi, nadhani na mambo yatakuisha, mimi kwa moyo wangu ulivyo na tulivyoondokea na mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema lilikuwa, lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake.